Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islam was-sunnati wa ala ittiba'i manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, leo insha Allahu ta'ala katika darsa yetu ya kitabu Al-Mukhtasar fi Tafsir tutaondokea katika sehemu tuliyosimamia katika darsa iliyomalizika, nayo ni tafsir ya Suratun Nas. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul, sema ewe Nabii Muhammad. Qul, sema ewe Nabii Muhammad. A'udhu bi rabbin nasi, ninajikinga au ninajilinda kwa yule Mola wa watu, yani Mola aliyewaumba watu na anayewasimamia na aliyewamiliki. Kwa hivyo kama ukijilinda kwake, wale watu hawawezi kukudhuru na chochote, kwa sababu watu kawaumba yeye, ambaye Mola huyo ni Maliki Nasi, mfalme wa watu wote, mmiliki wa watu wote, amewamiliki yeye. Akitaka yeye wafikwe na mazuri watafikwa, akitaka yeye wafikwe na mambo ambayo yanawachukiza yatawafika vile vile. Maliki Nas. Natumai insha Allah tumeondokea hapa, tumesimamia hapa. Kwa hivyo tunaondokea katika aya inayosema ilahi nasi, huyo huyo ndiye muabudiwa wa watu. Sura hii yatufundisha mambo kiaqida hapa, yatufundisha mambo kitauhidi, kiaqida, yenye kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana majina yake na sifa zake, kisha Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa. Ukichukua Rabbi, a'udhu bi rabbi rabbin nas, hii yaonesha kwamba tauhidur rububiyya, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye mlezi wa viumbe wote. Tunaelewana vizuri? Kisha ukija kwenye Malik, Malikin nasi, Malik hii ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambalo ni jina lake vile vile aitwa Al-Malik. Sawa sawa, eh? Na ndani yake kuna sifa kwamba yeye ndio mwenye kumiliki. Kwa hiyo hapa tunaashiriwa tauhidul asma'i wasifat, majina na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kwenye ilahi nas, ilah maana yake ni muabudiwa, yule Rabbi anayewalea watu, ambaye miongoni mwa sifa zake ni Al-Malik, yeye ndiye mwenye kuabudiwa na watu wote, ilahi nas. Kama wanavyosema kwenye tafsiri, maabuduhum bihaqqin, huyo ndiye muabudiwa wao wa haki. Ilah maana yake nini? Maabudun bihaq, mwenye kuabudiwa kwa haki. Kama kuna chengine chochote kinaabudiwa, maana yake kinaabudiwa lakini hakina haki ya kuabudiwa. Tunafahamiana vizuri? Qala maabuduhum bihaqqin, muabudiwa wao wa haki. La maabuda lahum, hawana muabudiwa wao watu hao, bihaqqin, muabudiwa wa haki, ghairuhu, mwingine asiyekuwa yeye. Sawa sawa. Kwa hivyo tofauti ya Allah na tofauti ya vingine vinavyoabudiwa ni nini? Na atatusaidia. Tofauti ya Allah na hivi viungu vingine vinavyoabudiwa. Hapa mara kuna Yesu, hapa sijui kuna ng'ombe, kuna watu wanaabudu ng'ombe, jua, moto, nani na tofauti nini? Maana kila mmoja anasema huyu Mungu wangu, Mungu, Mungu, Mungu. Tofauti nini? Tofauti ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. Tofauti ni kule kuwa Allah ndiye mwenye haki, mwenye kustahiki kuabudiwa. Hivyo vyote havina haki ya kustahiki kuabudiwa. Mwenye kustahiki kuabudiwa ndio yule yule aloumba, ndio yule anakupa usingizi, anayekuhudumikia. Hatuambie hivyo vingine vinakuhudumikia vinakufanya nini wewe? Naelewa vizuri eh? Kwa hivyo havina haki ya kuabudiwa hata kama watu wamevinyanyua, wamevitukuza mpaka huko. Qala ma'buduhum bihaqqin, yeye ndiye muabudiwa wao wa haki. La ma'buda lahum, hawana muabudiwa wao hao binadamu hawana muabudiwa mwingine, bihaqqin, anayeabudiwa kwa haki, ghairuhu, asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika upande wa i'rab, na hii aya ambayo ni ilahi nnas itakuwa ilah ni naat, tunaweza kusema hivyo ya yule Rabbi, sawa sawa eh? Qul a'udhu bi rabbin nas, sifa yake ya kwanza maliki, maliki nnas.
Sifa yake ya pili ilahi, ilahi nnas. Tuelewana vizuri? Hiyo inawezekana ikawa ni irabu yake, au tunaweza tukaifanya kuwa ni badal kabisa, tukasema qul a'udhu bi ilahi nnas, ukaruka pale kwenye rabbi ukaiacha kama kawaida. Hiyo fi ghairi alquran unaweza ukasemaje? Qul a'udhu bi ilahi nnas, sema ninajikinga kwa yule muabudiwa wa watu, ukaiacha ile rabbi nnas ukaja kwenye ilahi, ilahi nnas. Sawa, vile vile inakuja kama ambavyo ile maliki nnas pia nayo ilikuwa inakubali hivyo hivyo, qul a'udhu bi maliki nnas, ukiifanya kuwa ni badal ukabadilisha. Lakini pia inaweza kuwa ni naat, na sisi tukipita hapa tunapita kwa mfumo wa naat, sifa yake. Hizi sifa zote tunazirudisha kwenye rabb. Kwa hivyo anakuwa ilahi naatun lilmajrur wa huwa majrurun mithluhu wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudaf, annasi mudafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Nadhani imeeleweka vizuri hiyo. Qala min sharri. Sasa hapa sasa ndo anafafanua sasa, wewe wajikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na nini? Najikinga kutokana na shari. Sawa sawa, eh? Watu wana shari hawa. Min sharri, kutokana na shari alwaswasi za Ibilisi. Ibilisi huna kapewa jina la alwaswas, kapewa jina kwa mujibu wa kazi yake na tabia yake. Tabia yake yeye itatajwa mbele hapa, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Hiyo ndiyo kazi yake hiyo. Ushaelewa vizuri? Kazi yake ni ambaye anatia wasiwasi. Kwa vile kazi yake ni kutia wasiwasi, ndiyo jina lake anaitwa mwenye kutia wasiwasi. Sawa sawa, eh? Min sharri alwaswasi alkhannas, kutokana na shari za sheitan. Hili neno alwaswas huna, ule wasiwasi ule kaitwa yeye sheitani kwa sababu ndo kazi yake. Tuelewana vizuri? Idhan huna naqul min sharri alwaswasi, kutokana na shari ya sheitani ambaye miongoni mwa majina yake anaitwa hivyo alwaswas, mwenye kutia wasiwasi. Sawa sawa. Ukiulizwa kwa nini sheitani akaitwa kwa jina hili alwaswas, jina la wasiwasi, kwa sababu kazi yake ni kuwatia watu wasiwasi, kwa hiyo akapewa jina hilo. Min sharri alwaswasi, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya yule sheitan alkhannas, ambaye yeye ni mwepesi wa kurejea nyuma. Khannas ni mwenye kurejea nyuma mara moja. Wewe ukishikamana na dhikr, ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mara moja anakimbia sheitan, hana nguvu. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun, yeye nguvu zake ni kwa wale ambao wanamtawalisha yeye, wanampa pawa, wanakwenda kwenye vibuki huko, naelewa, wanapiga ngoma special kwa ajili yake. Sasa wale atawatawala kweli kweli. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu, hana pawa kwa watu waliofanyaje, walioamini, hana pawa kabisa kabisa. Kwa hivyo huna anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-A'raf, innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun, watu walioamini wakivamiwa na shaitani kidogo, tadhakkaru, haraka haraka ukumbuka na ufanye dhikr, fa idha hum mubsirun, tahamaki wanakuja katika hali ya uwazi ya kupambana na shaitani, wanapambana naye kwa dhikr na wanamshinda. Lakini wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi, wale ndugu zao sasa ambao ni wapenzi wa shetani wanawasukuma katika upotevu. Kwa hiyo mtu yeyote akijiaminisha aminisha mijambo ya kishetani shetani, kitu si kitu na shetani, kitu si kitu na shetani. Ushaenda hospitali, wako baadhi ya watu hivyo, kitu si kitu, anawashwa hapa, atakwambia shetani yuko hapa sasa hivi. Uwasho ukija huku, anasema shetani yuko huku, yani ili mradi hivyo yani. Kwa hivyo almuhim, shaitan amepewa kwa jina la alwaswas na sifa yake alkhannas. Khannas min alkhunus, make ni mwenye kurejea nyuma, ni mwoga kwa ufupi, anarejea nyuma haraka. Ukimchapa dhikri, ukimchapa Qur'ani, yule kakimbia. Qala min sharri, kutokana na shari alwaswasi alkhannas. Fi tafsir anasema min sharri shaitani, kutokana na shari ya shaitani, alladhi, shaitani ambaye yulqi waswasatahu, anauweka ule wasiwasi wake, ilal insani, kwa mwanadamu. Sawa sawa, eh?
Sheitani ambaye anaweka wasiwasi wake, anauingiza kwa mwanadamu. Idha ghafala, pindi atakapoghafilika mwanadamu huyo. Idha ghafala, yani ghafala huwa, sawa sawa, eh? Dhamiri ya huwa inarudi kwa al-insan. Idha ghafala al-insanu, pindi atakapoghafilika huyo mwanadamu, an dhikrillahi, kutokana na dhikri ya Mwenyezi Mungu. Waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Sasa mtu akighafilika na dhikr, hana dhikri za asubuhi na jioni, hana dhikri za kuingia chooni, sijui kutoka, sijui kunini, hana dhikri, basi shetani atamjia na atamchezea. Lakini shetani huyu al-khannas ni mwepesi wa kurejea nyuma, ndio akasema wayataakharu anhu, na anajiweka mbali na huyo mwanadamu, idha dhakarahu, pindi atakapofanyaje? Naam, atakapomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Mshafahamu hiyo aya sasa? Kwa hiyo min sharri alwaswasi, najikinga kutokana na shari za waswasi. Waswasi ni nani huyo? Shetani ambaye anatia wasiwasi, anamtia wasiwasi mwanadamu. Anamtia wasiwasi wakati gani? Idha ghafala an dhikrillah, atakapoghafilika kutokana na dhikr ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini shetani huyo huyo wayataakharu anhu, yani wayataakharu anil insani, anarudi nyuma, anamuacha yule mwanadamu, anamkimbia yule mwanadamu. Idha dhakarahu, yani idha dhakara Allah, sawa sawa, hiyo hu inarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani nimeeleweka vizuri maelezo. Tayib, al-i'rab. Al-i'rab min harfu jarr mabniyun ala madha? Mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab, sawa sawa. Tayib, wa sharri ismun majrurun bimin wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Al-jar wal majruru mutaalliqani bifi'li a'udhu. A'udhu ninajikinga, najikinga kutokana nini? Najikinga kutokana na shari za shetani. Sawa sawa, vizuri. Idhan aljaru wal majruru mutaalliqani bifi'li a'udhu. Tuko pamoja hapo? Tayib. Na hili neno shari ni mudhaf. Sawa sawa, eh? Shari alwaswasi, shari ya waswasi. Alwaswasi mudhafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Wa waswasi ni man'ut huyo. Idhan alkhannasi ni na'atun lilmajrur wa huwa majrurun mithluhu wa alamatu jarrihi alkasratu aldhahiratu fi akhirih. Imeeleweka vizuri eh? Tayib. Alladhi, sasa inakuja sifa ya alkhannas. Huyo alkhannasi, huyo alwaswasi, sifa yake hiyo ya pili hiyo, alladhi, ambaye, alladhi ambaye, yuwaswisu, anatia wasiwasi, yuwaswisu, anatia wasiwasi, fi suduri nnasi, katika vifua vya watu. Hiyo ndo kazi yake shekhe. Akifanikiwa sheitani kutamakan katika moyo, akamtia mtu wasiwasi, kammaliza, kammaliza. Kwa sababu wakati mwingine wasiwasi kazi yake ni kukuharibia ibada tu, lakini wakati mwingine ni ugonjwa kabisa kabisa wa kukumaliza, ukakonda, ukakaa chooni masaa matatu, wewe hutoki chooni wewe. Kila ukijisafisha anakwambia wewe bado, mpaka unaikosa jamaa. Kuna watu wanaingia chooni saa 4 kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya dhuhuri, na still kuna baadhi ya siku wataikosa dhuhuri toka saa 4 saa 5 uko chooni. Nini? Shetani anamtia wasiwasi, anamwambia wewe bado baba, unaenda wapi? Wewe hujasafika bado, huoni mkojo unchuruzika huo? Hatoki, hatoki, mpaka miguu inafanya mwani mtu, ile miguu ile inazoea kukaa chooni muda mrefu. Wako baadhi ya watu hivyo, na ni maradhi. Lakini pia usije ukafikiria kwamba wasiwasi uko katika sampuli hiyo tu. Kuna wasiwasi mwingine unakuja katika sampuli, shetani anamtia mtu wasiwasi, anamwambia fanya haraka haraka huko ushasafika wewe. Huo pia wasiwasi mwingine. Ankwenda mtu ankojoa vuvu, kamaliza, kanyunyiza nyunyiza maji kidogo, katoka. Hajakamua. Na sunna Mtume sallam, ukimaliza kufanya haja ukamue. Idha bala ahadukum, anapofanya haja ndogo mmoja wenu, faliyamqut dhakarahu thalatha, aikamue dhakari yake mara tatu. Kamua, tulia kwanza, kamua mara ya pili, kamua mara ya tatu, mpaka itoke ile alwadi. Alwadi ni kitu kidogo hivi, maji maji yanatoka baada, yanakufuatia baada ya mkojo hayo, na pia ni najis. Kwa hivyo sasa wasiwasi wa shetani unaweza ukaja katika sampuli hii vile vile, akakwambia kojoa mbio mbio na kosa jamaa huko, hayo hapo, ukamaliza ukafanya haja ndogo mbio mbio, ukimaliza ukatia ndani ukanyunyiza nyunyiza maji yako pale, Kisha wakati unaswali ukahisi kama kitu kimetoka hivi kidogo, unahisi wakati mwingine. Kisha alafu mtu akishakuhisi hivyo anaanza kujipa moyo, anasema ah, haujatoka wewe, haujatoka, umetoka, hujakamua eti, haujatoka vipi? Tunaelewana vizuri? Hizo pia ni sampuli za wasiwasi wa sheitani hizo kwa mwanadamu. Lakini wakati mwingine anaweza kumadhibu mwanadamu, ikawa mwanadamu ana wasiwasi akiona punje ya mchanga tu katika kiatu chake, anaona sijui kama kitu gani, au kila akinywa maji anaona hashibi, mpaka aje mtu amwambie basi ushashiba, ndo anaacha. Lakini kama haja mtu kumwambia, hey. Hizo zote ni hali za Iblis. Alladhi, ambaye yuwaswisu, anatia wasiwasi, fi suduri nas, katika vifua vya watu. Idhan anasema katika tafsir namba 5, yulqi biwaswasatihi, anauweka au anauingiza ule wasiwasi wake, ila qulubi nasi, kwenye mioyo ya watu anauingiza. Na ukikita pale ukiuruhusu, huna dhikr, huna chochote, basi amekwisha kukumaliza. Hakuna chochote kitakachomtoa katika moyo wako isipokuwa ni dhikr ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, alladhi ni ismu madha? Ni ismun mawsulun. Ismun mawsulun mabniyun ala madha? Mabniyun ala sukun fi mahalli madha? Maf'ul. Ni naati ya inakotoka hapo. Sio vizuri? Min sharri alwaswas, yule alwaswasi yule ndo anasifiwa, alladhi, yule shetani yule ambaye sifa yake hiyo. Tunaelewana vizuri? Idhan hii ni fi mahalli jarrin naat, naati alwaswasi tulimwacha nyuma hapo, min sharri alwaswasi, yule alwaswasi yule sifa yake ya kwanza alkhannas, sawa sawa. Sifa yake ya pili ndo inaanza alladhi, ambaye. Na hii alladhi huwezi kuijua ambaye nini mpaka ije silatu almawsul la mahalla lahu min al-i'rab, ambayo silatu almawsul itakuwa nini hapo? Itakuwa yuwaswisu, sawa sawa, Yuwaswisu huwa, sawa sawa. Idhan yuwaswisu ni fi'lun mudhari'un marfu'un litajarrudihi 'an an-nasib wal jazim wa 'alamatu raf'ihi adh-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, ambayo huwa ndio al-aid. Tunaelewana vizuri eh? Tayib, wal jumlatu al-fi'liyya silatu al-mawsuli la mahalla laha min al-i'rab. Silatu al-mawsuli la mahalla laha min al-i'rab fi suduri jarrun wa majrur, sawa sawa. Jarrun wa majrurun mutaalliqan bimadha? Mutaalliqan bi fi'li yuwaswisu. Yuwaswisu fi suduri, anatia wasiwasi katika vifua. Wa huwa mudhaf, suduri wa huwa mudhaf, annasi mudhafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi alkasratu aldhahiratu fi akhirih. Imeleka rabu hiyo. Alladhi ni ismun mawsul mabniyun ala sukun fi mahalli jarrin na'ati alwaswas, sawa sawa. Yuwaswisu mudhari'un marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih wa fa'iluhu mustatir taqdiruhu huwa. Wal jumlatu alfi'liyatu silatu almawsuli la mahalla laha min al-i'rabi fi suduri jarun wa majrurun mutaalliqani bifi'li yuwaswisu, suduri mudaf, annasi mudafun ilayhi majrur wa alamat jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Qala, tunakamilisha. Qala minal jinnati wannas, minal jinnati wannas, kutokana na majini na watu. Yaani hilo jambo la wasiwasi hilo, hao watu wenye kutia wasiwasi hao wamegawanyika sehemu ngapi? Sehemu mbili. Miongoni mwao minal jinnati, wapo katika majini, wannas, na wapo katika watu vile vile. Tunaelewana vizuri eh? Maana kuna mijitu ni miovu, kuna mijitu ni michafu, inaweza ikaja ikakutia katika fitna duniani mpaka wewe ukajiuliza mimi nipo katika haki au nipo katika batil. Wako watu hao. Hiyo ni katika sampuli za kukutia wewe wasiwasi. Wapo watu ambao wanakuja na sampuli za maovu na mambo ya shahawati mpaka wewe upo katika haki, unajijua sasa mimi ni mwana salafi, mimi ni mwana sunna, nafuata Qur'an na sunna, sina wasiwasi kwenye jambo langu, lakini wallahi akakuletea shubha mpaka ukaanza kujiuliza, hii au kweli? Hakuna kweli. Ukweli ni kitabu na sunna kwa ufahamu wa salafi, basi hakuna vingine. Hayo yote mengine maturahati turahati tu, mtu kaleta mambo yake tafrani tafrani, lakini minal jinnati wan nas, wako katika majini na watu wanatia wasiwasi katika vifua vya watu mpaka wanawaharibia watu ibada zao na wanawaharibia watu manhaji zao. Wa huwa, na jambo hilo, yakunu Linakuwa minal insi, imma kutoka kwa watu, kama yakunu minal jinni, kama linavyokuwa kutoka kwa nani? Kutoka kwa majini vile vile. Yani watu wanaweza kuwa katika wale yuwaswisu fi suduri nnas, sawa sawa, eh? Au binadamu hao wanaweza kuwa katika yuwaswisu fi suduri nnas, lakini pia majini wanaweza kuwa katika wale ambao yuwaswisu fi suduri nnas. Ndio maana akasema wa huwa, na jambo hilo, jambo lipi hilo? Ile la alladhi yuwaswisu, lile la kutia wasiwasi lile, fi suduri nnas. Akasema jambo hilo yakunu, linakuwa minal insi, kutoka kwa watu wanadamu, kama yakunu minal jinni, kama linavyokuwa kutoka kwa nani? Kutoka kwa majini. Haya, hadha hiyo tafsir. Na katika upande wa i'rab yaqul min aljinnati, min harfu jarrin mabniyun ala madha? Mabniyun ala sukuni, sawa sawa, eh? Fi mahalli madha?
مبني على السكون لا محل.
La mahalla lahu min al-i'rab wa hurrika bil fath litakhallus min iltiqai as-sakinaini. Aljinnati ismun majrurun bimin wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih, wal jarru wal majruru mutaalliqan bimadha? Wal jarru wal majruru mutaalliqani bihalin mahdhufin taqdiruhu kainina. Hao alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi, yo sawa sawa, eh? Ambaye anatia wasiwasi katika vifua vya watu, watu hao kainina minal jinnati wan nas, wanakuwa katika majini na watu. Kwa hiyo kainin inakuwa ndio hali yao. Tunaelewana vizuri, eh? Hali mansub. Idhan naqul aljaru wal majruru mutaalliqani bihalin mahdhufin, kuna hali imeondoshwa, takdiruhu kainina minal jinnati wan nas, wanakuwa miongoni kwa majini na watu. Sawa sawa, eh? Na hiyo wannas, alwawu harfu asfin mabniyun ala alfathi la mahalla lahu min al-i'rabi, annasi ma'tufun ala almajruri wa huwa majrurun mithluhu wa alamatu jarrihi alkasratu aldhahiratu fi akhirih. Nadhani imekusha vizuri, sio?